Mazungumzo yetu au khutba yetu ya Ijumaa iliyopita, kwa kuwa sisi tuko ndani ya ugeni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tumelimaliza kumi la kwanza, leo tumeanza kumi la pili. Hapa yatakikana kila mmoja wetu ajiulize kwa kuwa je, sisi ni wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na ugeni kama huu si ugeni wa kawaida kama vile tunavyofikiria, kwa sababu leo imekuwa ni kawaida ukialikwa sehemu tunafikiria kwa kuwa ni kwenda kula, na ikiwa itakuwa hakuna kula, basi ugeni kama ule unakuwa hauna thamani. Ndio maisha yetu tunayoishi, kwa sababu yoyote akiwa atawaalika marafiki zake, atawaalika majirani au atawaalika maskini, ni wazi yajulikana kwa kuwa huu mwaliko ni mwaliko wa kula. Lakini je, huu ugeni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ugeni wa kula? Kwa sababu ikiwa si ugeni wa kula, basi yatakikana kila mmoja wetu ajiulize kwa kuwa je, hili kumi la kwanza yeye kweli alikuwa ni mgeni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au la? Kwa sababu tunapoziangalia funga za mwezi mtukufu wa Ramadhani, maulama wanatuambia hizi funga au huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ni madrasa. Na madrasa kama hii inakuwa inatoa mafunzo aina mbili. Mafunzo ya kwanza ya mtu kama mtu yeye binafsi, na mafunzo ya pili ni mafunzo ya kijamii. Kwa sababu inamlea mwanadamu kiroho pale tunapoambiwa kwa kuwa unapofunga, unapoingia katika ugeni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ingia ndani ya ugeni kama huu ili ufaidike, ufikie katika zile daraja ambazo amezikusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana gani? Kwa maana tunapofunga kifunge kila kiungo kilioko ndani ya mwili wetu, si kufunga tumbo peke yake, kwa maana mimi sili au sinywi, hapana. Kuna jicho pia takana lifunge. Kwa maana mtu atasema kweli mimi hili kumi la kwanza nimelitumia vizuri na nilikuwa ndani ya ugeni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa kweli yeye atakuwa kila kiungo chake kilifunga. Kwa maana atakuwa anasema jicho langu kweli lilifunga kwa sababu sikuangalia kile kilichoharamishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Masikio yake yamefunga kwa sababu hakusikiliza kile ambacho kimekatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mkono wake umefunga kwa sababu haukufanya kile kitu ambacho kimekatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ndio ile falsafa, kwa maana mwanadamu anafikia daraja ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inakuwa yeye funga yake ni tofauti na siku nyingine zozote, kwa sababu anajua wazi mimi niko ndani ya ugeni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na huyu mwenyeji wangu ni nani aliyenialika mimi ili niwe ndani ya ugeni wake. Kwa hiyo ni lazima kila kiungo katika mwili wake kifunge, ndipo pale yeye mwanadamu atasema kwa kuwa kweli mimi hili kumi la kwanza nimelitumia vizuri, kwa sababu hiki ndicho chakula cha roho ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukusudia sisi kutupa ndani ya mwezi mtukufu kama huu, kuzijenga roho zetu, ili mtu kesho akitoka ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani anaweza kuiambia nafsi yake, hapana, hiki staki na staki na sifanyi. Anaweza kuliambia jicho lake hili jambo limekatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Akajiziwia na asiangalie kitu kama kile. Kwa sababu gani? Ametoka ndani ya madrasa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, madrasa ambayo imemjenga kinafsi, imemjenga, imemfikisha katika ile daraja ambayo ilikuwa amekusudiwa na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Na ndipo nikasema hili ni swali muhimu tujiulize, kwa sababu ikiwa itakuwa sisi hatujafikia daraja kama hii, basi itakuwa hatuna tofauti na wale Banu Israil walipomwambia Nabii Allah Musa kwa kuwa tuombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuteremshie mana wasalwa, kwa sababu wao Idi kwao siku tukufu, ile siku ambayo tunaambiwa wadhakirhum biayamillah, kwao wanajua wazi kwa kuwa ni kujaza matumbo yao. Ni siku ambayo yatakikana wanafikiria kwa kuwa ndio siku yale mambo ambayo hatuyapati katika miezi mingine tuje tuyapate katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na ndipo hususan wale wanaoishi maeneo ya pwani wanajua vizuri mazingira ya pwani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikifika saa 2 usiku, saa 3, basi utakuta mashopping yote, sehemu zote za starehe zimejaa. Mbali na usubuhi, ndiyo nafasi ya watu kucheza makeram, kucheza karata, kukaa mabarazani na kuzungumza mambo yasiyoeleweka. Kwa sababu gani? Kwa sababu huu ugeni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatukujua wala hatujautambua wala hatujaujua kwa kuwa ni ugeni ambao tumekusudiwa kuzijenga roho zetu, sio kuyastarehesha matumbo yetu. Na hii ndio hatari kubwa ambayo itakuwa ni kama wale wanafunga tu, lakini hakuna kitu chochote wanachokipata, wanasubiria hamu yao yote ni magharibi ifike ili waweze kukaa kwenye iftari, wale wajaze matumbo yao. Kwa hiyo inakuwa hili kume la kwanza tumepata hasara na hakuna kitu chochote ambacho tutakuwa tumekipata. Hiyo ni nukta ya kwanza au ni funzo la kwanza. La pili ni funzo ambalo linatujenga kijamii. Kama nilivyosema, funzo la kwanza ni kila mtu kuijenga nafsi yake kufikia katika kile kiwango fastaqim kama umirta. Utakuwa ni mtu ambaye mwenye msimamo, ni mtu mwenye misingi. Nafsi yako haiwezi kukupeleka pale mahali ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuparidhia. Itakuwa wewe ni mtu mwenye misingi madhubuti, mwenye misingi imara. Sasa tuingie katika msingi wa pili, msingi ambao ni muhimu, ni msingi wa kijamii. Asema ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, wakumbukeni mafakiri wenu. Hakusema fuqara, alisema fuqaraakum au masakinakum. Kwa maana gani? Kwa maana mimi ikiwa kweli nimefunga vile inavyotakiwa na nikaihisi hii njaa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na nikafikia kweli kile kilele cha zile daraja ambazo amezikusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika malezi ya kibinafsi, mimi kama mimi, basi nitafunguka niingie katika jamii niwaangalie wale maskini na mafukara ambao wao hawana cha kufuturia. Na ndipo tukaambiwa fuqaraakum au aitamakum, muangalie mayatima wenu. Kwa sababu gani? Munapoangalia mafakiri ndani ya umma wenu, kwanza inajenga umoja ndani ya jamii. Si kwa maana ni lazima mtu awe tajiri kuiangalia jamii yake, hapana. Kila mtu anamwangalia mwenzake kwa kadri ya uwezo wake. Na ndipo Mtume sallallahu alaihi wa alihi anatuambia katika khutba kama hii, ikiwa nyinyi mutawaangalia kwa jicho la huruma hawa masikini wenu na mafukara wenu na hawa mayatima wenu ndani ya jamii, tumeambiwa aitamakum, ni mayatima wetu, sio wa mwingine. Tutakapowaangalia kwa jicho la huruma na kuwasikitikia na kujua kwa kuwa wao pia wanastahiki wayapate yale mazuri ya ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, basi Mtume sallallahu alaihi wa alihi anatuambia, na nyinyi pia mtakapoondoka mayatima wenu watu watawaangalia kwa jicho la huruma. Na ndipo hapa kunapatikana yale mahusiano mazuri katika jamii. Inakuwa jamii imeshikana, jamii inakuwa kitu kimoja, kila mmoja anamwangalia mwenzake kwa jicho la huruma. Na ndipo tukiangalia baadhi ya maulamaa, mfano anasema pia katika wawaqiru kibarakum warhamu sigharakum, muwaheshimu wakubwa wenu waliowazidi kiumri. Ambapo leo tukirudi kuangalia haya mambo tumeyabadilisha. Haya mambo tunayapeleka, yule mwenye kuheshimiwa ni yule mtu mwenye chake, ni yule mtu mwenye cheo, ni yule mtu mwenye mali. Tukatoka kwenye kile kipimo tunachotakiwa na Uislamu. Uislamu unatuambia kila aliyekuzidi kiumri anastahiki umuheshimu, na kila aliye mdogo wako kiumri inastahiki wewe umuone huruma na umuone ni kama mtoto wako. Lakini ndio kuna mambo muhimu yatakikana sisi tuyaangalie kwa makini katika maisha yetu tunayoishi leo. Je, haya mambo kweli yanapatikana au la? Tukichukua mfano mdogo katika matatizo yanayoendelea Gaza, mfano, kabla ya miaka 10 iliyopita kulipotengenezwa matatizo katika Middle East, Mashariki ya Kati, lengo ilikuwa matatizo yale kuangushwa Syria, kuangushwa Iraqi na baadhi ya nchi nyingine ambazo waliokuwa wao wamezikusudia. Na tukiangalia katika matatizo kama yale, kulitokea wasomi chungu mzima wa Kiislamu wakawa wanazitoa fatwa za kisheria kama wanavyozitoa ndani ya mifuko yao ya kuamrisha jihadi, na ikawa watoto wadogo wadogo wanatoka kwenda kufa kwa jina la jihadi ya kuipigania dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini turudi kuanzia ule muda mpaka leo, si muda mrefu, ni miaka 10 haizidi 15. Hili tatizo limekuja limetokea Falastini, na tatizo kama hili ni kubwa zaidi. Hawa ndugu zetu leo wamekabiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Matatizo wanayoyapata haya tunayoambiwa kwa kuwa muwarehemu wadogo wenu, muwaheshimu wakubwa wenu, na muwasikitikie na muwalishe mafakiri wenu, ndio inapatikana Falastini. Kwa sababu gani? Kwa sababu leo huu ufakiri na umaskini kwa ndugu zetu wa Falastini sio chakula peke yake, wamenyimwa kila kitu, mpaka zile fatwa zilizokuwa zikitolewa kwa watu waende wakapigana jihadi, leo pia wamenyimwa hizi fatwa. Hakuna leo, hazitolewi, wakaambiwa watu waende Falestina wakapigane. Sio kwa kuwa hazitolewi tu peke yake, mpaka mipaka yao yote wameifunga, ili mtu asiwe na nafasi ya kuweza kuingia hata kwa nguvu kwenda kuwasaidia ndugu zao wa Falastini. Kisha tuseme kwa kuwa huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, sisi ni wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ugeni kama huu ni ugeni ambao unatutaka sisi tuwe ni watu kitu kimoja, tuhurumiane, tusikitikiane, tuwe ni watu kila mmoja anamwangalia mwenzake ni kama ndugu yake ndani ya jamii yake, ndani ya umma wake. Lakini iwapo sisi leo hatuangalii ndugu zetu kwa jicho kama hili, basi itakuwa sisi ni wale wale, hatuna tofauti na wale Banu Israil, kwa kuwa tunauangalia huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa starehe, na yale mambo ambayo hatuyapati katika miezi mingine tutakuja kuyapata ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ndipo huu msaada tunapoambiwa kwa kuwa muangalie mafakiri wenu, muwasaidie mafakiri wenu au muwasaidie maskini wenu, si lazima kumsaidia kwa pesa ikiwa huna, hata kumsaidia kwa Kwa ulimi wako. Kwa sababu ikiwa leo kweli itakuwa hatuna cha kuwasaidia ndugu zetu wa Falastini, alal aqali kusema twajua. Kwa sababu leo kuna baadhi ya maulama wetu wanatuambia jihadi kubwa tulionayo ni jihadu tabiyin. Kila mmoja wetu azungumze kuhusu haki ili ulimwengu mzima upate kujua kwa kuwa kweli hawa waumini walioingia ndani ya ugeni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni umma mmoja, wanaangaliana kwa jicho la huruma. Kwa sababu iwapo sisi itakuwa watoto wetu wako ndani ya media na wana nafasi mzuri wao pia kucheza na media kama vile adui anavyotuchezea, na sisi pia tunaweza kuwachezea kama vile wao wanavyotuchezea, ili ulimwengu upate kujua uhakika. Sio kuingia ndani ya media ikawa sisi kazi zetu ni kuangalia mafilamu na kucheza gemu na kufanya mambo yasiyokuwa na maana. Itakuwa tumerudi pale pale. Huu mwezi mtukufu wa Ramadhani 10 limepita, lakini litakuwa ni 10 tumelipoteza, hatujafaidika na kitu chochote. Kwa hiyo ni muhimu sana, mbali ya jihadu tabyin, pia sisi iwe ni watu alal aqali tu tunawakumbuka hata kwa dua ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu tumeambiwa kila tunachokifanya ni kitu chenye thamani ambacho huwezi ukakilinganisha na miezi mingine yoyote. Ndipo Al-Imamu Sadiq alayhi salam
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
alipoulizwa na Hisham falsafa ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, alisema kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifaradhisha hii saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa sababu liyastawiya bihi alghaniyu walfaqir, wadhalika anna alghaniya lam yakun liyajida massa aljuu' fayarhama alfaqira lianna alghaniya kullama arada shay'an qadira alayhi. Kwa maana asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufaradhishia funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kwa sababu gani? Moja ya sababu muhimu mbali ya kufikia takwa ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kumcha Mwenyezi Mungu moja ni hii, kwa maana tajiri ambaye anamiliki mamilioni ya pesa awe sawa na yule maskini, ili yeye ahisi kwa kuwa mimi kweli njaa ya siku moja ya masaa naihisi na naiona kwa kuwa ni njaa ambayo siwezi kustahimili zaidi ya hapa, basi maumivu yale pia ayahisi kwa yule ndugu yake ambaye atakuwa hana. Kwa hiyo liyastawi alghaniyu walfaqir. Kwa sababu gani? Kwa sababu huu tajiri leo lau angekuwa hakuna kufunga, basi angekuwa akisikia njaa asingejua maana ya njaa nini. Na ndipo Sheikh Makarim Shirazi asema lau angekuwa hawa mabeberu na mabepari na hawa madikteta, lau wangefunga siku kadhaa tu, 3, 4, 5, basi na imani haya wanayoyafanya alal aqali kama hayangeisha basi yangepungua kasi. Kwa sababu wao wakisikia sehemu fulani watu wamekufa njaa wanashangaa kuna kitu chaitwa njaa kweli? Kwa sababu hawajui maana njaa kitu gani. Wao wanaona ni kama ndoto au wanaona ni kama filamu ambayo sio mambo ya kawaida. Ndo kuna mmoja wa wasomi yeye asema hii aya ambayo inasema kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, karibu maulama wote wanasema huenda mkawa nyinyi ni wenye kufikia katika takwa ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini yeye asema mimi kulingana na tahlili zangu nimeifahamu kivingine, sio la'allakum tattaquna kwa maana ya takwa, yeye anasema kwa maana ya ittiqa, maana ya taqiya au ittiqa. Kwa maana asema, tuchukue mfano mdogo, mwanadamu anapoamiliana na punda au anapoamiliana na hayawani yoyote kama ng'ombe, atakwenda ampe kiasi cha chakula kidogo, kwa sababu anataka kumkamua maziwa. Kwa hiyo maslahi yao kati yao, mimi nitampa kile kidogo Kwa ajili nipate nini? Nipate yale maziwa. Kwa hiyo nikishamaliza kumkamua kile chakula pia ninakiondosha, ninampa ng'ombe mwingine. Kwa hiyo asema hii ndiyo taamul, muamala unaopatikana kati ya hayawani na binadamu. Lakini asema sasa turudi hii ittiqaa ambayo imekusudiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, asema inakusudia kitu gani? Asema wabisawmi yattaqi hadha wa hadha ma baina yadayhi wa ma khalfahu fa inna ma baina yadayhi huwa alhadiru min tabai'ihi wa akhlaqihi wa kullama sharahnahu huwa ittiqa'u dararin lijalbi almanfa'a. Maneno yake ni marefu, lakini asema kwa maana ni hii, tunapoangalia hii ittiqaa, kwa maana mtu anajilinda, yani saumu itamfikisha sehemu yeye awe ni mwenye kujilinda na kila kile kitu ambacho kitamtoa katika yale malengo ya saumu na kumfikisha katika mambo ambayo yamekatazwa. Hatoamiliana na mwenzake, Muislamu mwenzake, kama muamala wa hayawani na binadamu. Yeye ataamiliana na Muislamu mwenzake muamala wa binadamu na binadamu, ndipo pale itakuwa kweli yeye amefunga ile funga inayotakiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo huu ni ugeni ambao haupatikani katika siku nyingine zozote, na hii ni biashara ambayo kila mmoja anaihitaji afanye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na si kuifanya kwa maneno, ni kuifanya kwa vitendo, kwa sababu ni kujijenga yeye nafsi yake na kujenga umma na jamii ya Kiislamu isimame kama jamii ya Kiislamu, iwe kila mmoja ndani ya jamii kama hii anamtazama mwenzake kama binadamu, sio kama hayawani. Maana leo ukirudi wewe ukisikia malalamiko chungu mzima, sisi tunawaangalia wenzetu, si mwenzetu wa nje yule tunayeambiwa kwa kuwa fuqaraakum, tunawaangalia kwa kuwa wale ni ngazi za kufikia maslahi yetu. Mimi ninamchukua yule fakiri, iwe yeye mimi ninapompa changu, basi kile nilichompa ndio kinifungulie milango kwa wengine, ili mimi nionekane kweli natoa. Na huu utakuwa ndio huu muamala aliyosema ni muamala wa binadamu na hayawani, sio muamala wa binadamu na binadamu. Itakuwa bado hatujaingia ndani ya madrasa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tukitaka kuutumia vizuri mwezi kama huu, ni lazima tuhakikishe kwa kuwa kila kiungo chetu kifunge na kifunge kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama vile ambapo mimi ninaweza nikakataza viungo vyangu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani nisifanye mambo ya halali ambayo yanaruhusiwa siku nyingine, kwa sababu kula ni halali. Ukiwa utakula chakula chako ambacho umekichuma cha halali, hukatazwi kula. Mtu kulala na mke wake wa halali hakatazwi, lakini ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani amekatazwa haya mambo, ni kwa sababu yaje yamfikishe katika daraja kubwa kesho akitoka ndani ya warm up kama hii, ndani ya kambi ya mazoezi kama hii, iwe yeye ni binadamu kamili, awe anaamiliana na wenzake muamala wa ubinadamu, sio muamala wa binadamu na hayawani. Na ikiwa tutakuwa kweli tumeweza kuyafanya kama haya ndani ya hili kumi ambalo tumelimaliza, basi kweli sisi tutakuwa tumefunga ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na itakuwa kweli sisi ni wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu mgeni anapotualika tunamwangalia ni mgeni aina gani. Leo nikialikwa na mtu ambaye ninampenda, mtu ninayemheshimu, utakuta hata ninavokaa ninakaa hata miguu siwezi kuinyosha, ninavyozungumza nitazungumza kwa utaratibu na sauti ndogo. Kwa sababu gani? Kwa sababu hofu yangu yote nisije nikamuudhi huyu ninayempenda.
Au nisije nikamuudhi huyu anayenipenda, kwa sababu niko katika ugeni wake. Lakini tujiulize, kwa kuwa ndani ya huu ugeni wa Mwenyezi Mungu kweli sisi tuko hivi? Tunachunga haya mambo ambapo sisi kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya khutba ya mwezi mtukufu wa Ramadhani Mtume atuambia du'itum ila dhiyafatillahi, kwa kuwa mumeitwa ndani ya ugeni wa Mwenyezi Mungu na nyinyi ni watu mumekirimiwa ndani ya ugeni kama huu. Kweli tunayachunga haya? Kwa sababu lau tungekuwa tunayachunga, basi tungekuwa kweli sisi tungesimama jamii kama jamii, umma kama umma. Na haya mimi nayakariri siku zote, sisi tunashindwa kujitokeza umma kama umma, jamii kama jamii, kwa sababu hatujaukubali ugeni wa Mwenyezi Mungu. Sisi tunakubali ule ule ugeni wa Banu Israila ni ugeni wa kujaza matumbo yetu, na ndo maana ikifika magharibi tunazikimbilia starehe zote tukijaza matumbo yetu. Huwa haina maana, itakuwa bado saumu tunafunga tukifunga, lakini hakuna falsafa yoyote ya saumu ambayo sisi tunaipata. Tutakuwa hatujijengi kinafsi sisi kama sisi, wala itakuwa hatuzijengi nafsi zetu kama umma wa Kiislamu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.